Serikali ya Sudan Kusini imepinga madai kwamba raia wa kigeni watafurushwa nchini humo. Taarifa ambazo zimekuwa zikienezwa mchana wa leo ni kwamba raia wa kigeni wanafurushwa ili wenyeji wapate nafasi za ajira. Serikali ya Sudan Kusini imesisitiza kuwa masharti ambayo yamewekwa hayajaeleweka kikamilifu. Zubeida Koome anafafanua masharti hayo pamoja na msimamo wa serikali ya nchi hiyo kuhusu raia wa kigeni.
Ni kwenye mahojiano kwa njia ya simu ambapo balozi wa Sudan Kusini nchini Kenya, Mariano Ngor, alipinga ripoti kwamba raia wa kigeni wanafurushwa kutoka Juba ili kutoa nafasi za ajira kwa wenyeji. Kulingana naye ni kwamba sheria iliyojadiliwa na bunge la taifa hilo na ambayo tayari imeanza kutekelezwa ni kwamba raia yeyote wa kigeni anayenuia kuanzisha biashara au shirika nchini humo atatakiwa kutoa nafasi kwa wenyeji wa taifa hilo. Hii ina maana kwamba iwapo unanuia kufungua shirika, utachapisha tangazo la nafasi za ajira nchini Sudan Kusini, kutoa nafasi kwa wenyeji kutuma maombi, na iwapo wamehitimu utatakiwa kuwapa nafasi hizo, mfano nafasi za karani na wasaidizi wengine kwenye afisi zako. Iwapo hakuna yeyote ambaye atakuwa amefikia kiwango cha kupewa nafasi hiyo, basi utaruhusiwa kuajiri raia kutoka taifa lako. Kwa muda sasa, serikali ya Sudan Kusini imekuwa ikilaumiwa kwa kuwanyanyasa raia wa kigeni. Kwenye mahojiano ya pekee na KTN, Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir Mayardit alipinga vikali madai hayo.
Nobody targets any foreigner here. Kenyans, Ugandans, all our countries in the region here, we see their citizens as citizens of South Sudan.
Kulingana naye, raia wa kigeni ambao wamejipata pabaya nchini humo imekuwa kupitia mikononi mwa wakora na uhalifu, wala si kupitia serikali yake.
If somebody became unfortunate that to fall into the hands of such criminals, yes, you will be mistreated. Not the policy of the government.
Hatua hii mpya ambayo imechukuliwa na taifa la Sudan Kusini huenda ikawa na athari kubwa kiuchumi, kwani tangu taifa hilo kujitenga na Sudan na kupata uhuru wa kujitawala limekuwa likiyategemea mataifa hasa ya ukanda wa Africa Mashariki, ima iwe kupitia mazungumzo ya upatanishi na msaada kwa wenyeji ambao wameathiriwa na mapigano na hata elimu kwa wazaliwa wa taifa hilo ambao baadhi yao wamepata mafunzo katika mataifa jirani. Lakini kutokana na msukosuko nchini humo, raia wengi wa kigeni hasa wa Kenya ambao walikuwa wamelifufua taifa hilo hasa kupitia uwekezaji walitoroka na kurejea makwao kwa hofu ya mashambulizi.
If any Kenyan citizen or any other international citizen ran away from South Sudan because of insecurity, I will advise that they should come back for investment because there is now law and order.
Ni vita ambavyo pia vimeathiri viwango vya elimu nchini humo kutokana na kuhamahama kwa wenyeji, hasa uharibifu wa shule na miundo msingi nchini humo. Hivyo basi kuibua swali, je, wako tayari kuingia katika mazingira ya ajira? Na je, iwapo raia ambao wamehitimu katika fani mbalimbali watarejea nchini humo na kulijenga upya taifa lao changa, mustakabali utakuwa upi kwa raia wa taifa hilo ambao baadhi yao hawajasoma? Zubeida Koome, KTN Leo.